Ambalo ni Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu, jina kuu kuliko majina yanayotajwa kuzimu, jina kuu kuliko majina yanayotajwa na wasoma nyota na wapiga ramli, majini na mashetani. Wewe ni Bwana Mungu wa milele, wala hapana kama wewe wa kulinganishwa na wewe. Nami ninasimama mbele zako, uliniita ningali tumboni mwa mama yangu, na sasa Bwana ninasimama katika madhabahu hii. Ni siku nyingine ya maajabu, ni siku nyingine ambayo Bwana utaokoa, utawafungua watu. Ni siku nyingine ambayo Bwana chini ya bahari wataachilia, ardhi itaachilia, mbinguni watashuka kwa damu ya mwana kondoo. Nami najiungamanisha na majeshi ya Bwana, wale makerubi, tuko tayari Yehova, wakati umefika, watoto wako wasikie sauti yako. Oh, achilia ule moto na yale mafuta. Mungu wa milele, neno lako linasema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Wapo waliokuja wanahitaji wokovu, wapokee wokovu. Wapo waliokuja wanaona giza, hilo giza uliondoe Yehova. Wapo waliokuja hawajui kesho yao, wewe uishie milele, ile nuru yako iangaze. Wapo waliokuja wanafikiria madeni, wanafikiria shida, wanafikiria mateso. Tamalaki na nguvu zako na mamlaka yako, gusa mioyo yao, sema nao, waambie msiogope, kila vita ni yako, waambie wasiogope, wakati umefika ya kwamba utawainua. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa ajili ya utukufu wako Baba, nami nisichukue utukufu. Sauti yangu ni sauti yako, nikinena umenena, kwa damu ya mwana-kondoo. Nami ninaomba katika jina la Yesu, amina.
Kambi ya Waebrania, piga kelele.
Yeye aliye na miguu asimame. Fungua pamoja nami Ufunuo wa Yohana sura ya 14. Tutasoma wote kwa pamoja mstari wa 15. Mstari huu hautakiwi utoke kinywani mwako. Umefika Ufunuo wa Yohana 15, 14, 15. Tusome 1, 2, 3. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu
yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna
imekuja,
kwa kuwa mavuno ya nchi
yamekomaa.
Vuna, vuna, vuna.
vuna, Hebu rudia tena,
vuna, vuna, vuna.
Usisahau, baada ya kusoma mstari huu tunatamka vuna mara ngapi? Na ile mara ya tatu tunaivuta,
vuna.
Haleluya. Ukiwa bado umesimama, fungua Yeremia 31, ndiko ambako ujumbe wetu mchana wa leo Roho Mtakatifu ameniongoza. Yeremia 31, ninasoma mstari wa 3, wa 4 na ule wa 5.
Kitabu cha nabii Yeremia aliyetumwa kwa Yuda na Israeli, sura ya 31 mstari
wa 3.
Neno la Mungu
linasema,
Bwana alinitokea zamani Akisema, na nimekupenda kwa upendo
wa milele. Hebu sema upendo wa milele.
Upendo wa milele.
Rudia tena, upendo wa milele.
Upendo wa milele.
Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili
zangu.
Mara ya pili nitakujenga, nawe
Jenga, utajengwa,
kila wa Mara ya pili
Israeli. utapambwa
kwa matari nawe utatokea
yako, katika michezo yao wanaofurahi.
Sema, Yesu, ninaomba unipambe mara ya pili. Rudia, ninaomba unipambe mara ya pili. Mstari ule wa 5. Mara ya pili utapanda juu ya milima ya Samaria, wapanzi watapanda nao watayafurahia
mizabibu matunda yake. Waweza kuketi.
Ninasema na wewe juu ya upendo
wa milele.
Haulinganishi na upendo wa girlfriend na boyfriend. Haulinganishi na upendo wa mama
kwa mtoto wake.
Haulinganishi na upendo wa watu ambao umepata kusikia. Maana imeandikwa katika Yohana 15:13. Je, ni upendo wa namna gani kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake? Nami ninapoanza kusema na wewe mchana huu leo,
naomba nianze kukusimulia tukio moja.
Uko tayari? Yeye ambaye masikio yake ya rohoni na ya mwilini anasikia sauti hii na ya Roho Mtakatifu, piga kelele, haleluya.
Mwanamke mmoja, mke wa mchungaji,
alishikwa na kukumbwa na huzuni kubwa
ambayo hajapata kutokea katika maisha yake. Maana
mumewe aliyekuwa mchungaji, Bwana
alimtwaa.
Mwanamke yule alilia, asubuhi alilia, mchana
alilia,
jioni alilia, usiku
aliteseka.
Akiamka asubuhi anakimbia upesi, anakwenda kwenye kaburi ambalo mwili wa mume wake
mpenzi
uliwekwa. Watu wakimwona machozi
hayakatiki,
wakimfuata na kumwondoa juu ya kaburi,
asitaki kuondolewa,
akitamani hata kupasua ardhi yenyewe.
Pata
Pata taabu, mtaa mzima, mji mzima ukasema, hakika ndoa hii ilikuwa ni ndoa ya furaha.
Watu wakathibitisha namna mwanamke yule alimpenda mumewe mchungaji,
na hata haoni thamani ya kuishi bila ya kuwepo mume wake.
Kanisa alilokuwa akichunga mumewe likapata mchungaji mwingine, na ndipo Bwana akamchukua katika maono mchungaji huyu akampandisha hata mbingu za mbingu, na akamwonyesha mahala paradiso watakatifu wanaposubiri katika lango
la kuingia kwa Baba.
Akamwonyesha mchungaji yule aliyefariki, mchungaji akiwa na furaha, mchungaji akiwa na raha. Na katika maono haya mchungaji yule ambaye sasa anatumika
akamwambia mchungaji aliyetwaliwa mbinguni,
akamwambia, ninakuona una furaha, furaha ambayo sikukuona nao ukiwa duniani, lakini ninakwambia mkeo analia kila siku, analia jioni, analia usiku, analia asubuhi, anakwenda kaburini, hayuko mtu wa kumnyamazisha. Nimeshindwa
kuwa faraja. Mchungaji aliyetwaliwa na Bwana
akamwambia, nenda ukamwambie
mke wangu
ya kwamba siku Bwana aliponifuata na malaika wale
wakiimba nyimbo za furaha,
wakati ninatoka kwenye shida za dunia, aliniambia ya kwamba atamuinua mwanamume atakayemuoa yeye na atakuwa na furaha kuu kuliko ile aliyokuwa nayo nikiwa naye.
Mchungaji yule akasema, lakini hataniamini.
Yapo mambo ambayo Bwana anafanya na wewe katika nafsi yako hata sasa
hauamini.
Mungu anakupenda kwa upendo wa milele. Sema upendo wa milele. Mchungaji aliposema hata niamini mkeo, yeye aliyetwaliwa na Bwana akamwambia, atafahamu ya kwamba umeongea na mimi, kwa sababu ipo siri moja ambayo ni mimi na yeye tu nilipokuwa duniani tulijua. Kwa hiyo ukifika na kumweleza,
atajua umeona nani, umesema nani. Nenda kamwambie Mungu ametayarisha mwanamume mzuri zaidi. Nasema na wewe kuhusu upendo wa milele. Dakika zangu ni chache na kisha ni nyingi.
Baada ya siku kadhaa akamtembelea nyumbani kwake, akamwambia, Bwana aliniita na huko nikakutana na mumewe
mpenzi,
na ujumbe wako ndio huu, ya kwamba Bwana alipomtwaa alimhakikishia hautakuwa na huzuni, utaolewa na mwanamume mzuri zaidi yake, anayekupenda zaidi yake, utakuwa na furaha kuliko ile uliyokuwa na
Akasema haiwezekani, haitatokea. Mwanamke yule alikataa, haiwezekani, haitatokea.
Mchungaji, na wewe umeungana kwenye kundi la watu waongo ambao wanawafariji watu kwa maneno tu.
Siwezi
Kupata mume kama yeye ambaye Bwana alimtoa.
Mchungaji akamwambia, amini nakwambia.
Na ndipo alipomwambia siri ile, na mama yule akaanza kulia. Akamwambia, ama siku moja tukiongea, wewe ulikuwa unakuja dirishani unachungulia ukasikia mimi.
Wapo watu wasioamini ya kwamba huyu Mungu anaweza kuwapa nafasi ya pili. Hebu sema, Yesu nipe nafasi ya pili. Oh, haleluya! Nipe nafasi ya pili. Mwambie nipe nafasi ya pili. Ile biashara iliyokufa unaweza kuzidisha mara mbili. Oh, ile kazi iliyofukuzwa unaweza kuikalisha kwenye kiti kingine. Oh, haleluya! Oh, yeah.
Sema mimi ni bibi harusi wa Yesu.
Mimi ni bibi harusi wa Yesu.
Na neno la Mungu linasema Yesu anakuona bikira. Bikira wa Israeli, oh, aliye bikira wa Bwana apige kelele.
Oh, haleluya.
Mchungaji akamwambia
yule mwanamke, nimefikisha ujumbe wangu, ninakwenda. Zikapita siku, yakapita majuma, ikapita miezi, akatokea yeye ambaye Bwana alimwandaa, akasema naye, wakafunga naye ndoa. Ilipopita miezi mitatu, ikapita miezi sita, yule
mchungaji akaenda kwa yule mwanamke
akamuuliza, hebu nieleze kama yale niliyokuambia ni ya kweli.
Akasema, huyu ni mtamu, huyu ni mzuri, anamshinda yeye. Sijawahi kuona, sijawahi kuona upendo mkuu namna hii. Kwa jina la Yesu, kila ulichokipoteza, kila kilichokufa kinarejea kwa jina la Yesu. Kwa upendo wa milele kinarejea. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Huyu Mungu ni Mungu wa impossible, is possible, impossible is possible. Kama unadhani hawezi kukushangaza, ninakutabiria anakushangaza mwaka huu, anakushangaza mwaka huu. Yesu anakushangaza mwaka huu. Oh, haleluya!
Amina.
Yeye ni zaidi ya mama yako. Haijalishi kwamba ulikaa tumboni miezi 9, akakuweka katika kifua chake mwaka mmoja, miaka miwili, akikunyonyesha. Oh, yeye anakupenda upendo wa
milele, anakupenda upendo wa milele. Ukiwa na njaa anakuangalia, anasema, oh, leo ana njaa, kesho atashiba.
Ukiwa na
huzuni, anasema bibi harusi wangu leo ana huzuni, kesho nitampa raha.
Oh, maana yeye haangalii mapungufu yako, haangalii mapungufu yako, haangalii yale ambayo wanadamu wanasema ubarikiwe na Bwana. Haangalii. Yeye ni Mungu mwenye upendo wa milele, akiahidi anatenda. Kwa jina la Yesu ninamtabiria mtu mmoja hapa, ay, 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 ya kwamba ni mwaka huu Yesu mwana wa Mungu atasimama na kutenda kitu ambacho watu watakapokisikia masikio yao yakawasha.
Ngoja nisome Isaya 49, fungua mstari wa 15. Oh,
Huyu Yesu ni mzuri.
huyu Yesu ni mzuri. Natamani umjue, natamani umjue.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jana, leo na hata milele. Anasema Isaya 49:15, Biblia inasema, hilo ni swali, hilo ni swali.
Je, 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 mwanamke aweza kumsahau mtoto wake hata asimhurumie mwana?
Anyonyaye wa tumbo lake
Naam, hawa waweza.
kukusahau. Mama yako anaweza kukusahau. Yule anayekupenda anakwambia nikilala na kuona. Anayekwambia bila wewe siwezi kuishi, anaweza kukusahau.
Biblia inasema naam, hawa waweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau milele. Bwana hajakusahau, hajakusahau. Unahitaji uponyaji leo, leo uponyaji juu yako. Unahitaji ya kwamba Bwana atakuwa ni nuru yako. Hiyo nuru inakuangazia leo, hajakusahau. Sema Yesu hujanisahau. Sema Yesu hujanisahau. Sema ndiyo maana umeniweka hai hata mwaka huu, ili unipe nafasi ya pili. Kila nilichonyang'anywa kinarejea. Oh, haleluya. Mstari wa 10 nasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima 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 daima. Hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kuzuia. Yeye anakupenda. Lile kusudi ambalo ameweka ndani ya maisha yako lazima litatimia. Oh, haleluya! Sikiliza nikwambie, usitake kupendwa na watu wote. Huwezi kupendwa na watu wote. Hata Eliasaph Mathayo hapendwi na watu wote, hapendwi na watu wote. Wapo wanaomchukia, lakini sikia nikwambie, hata ambao hawakupendi watakuheshimu, maana Yehova anakwenda kufanya jambo. Yani watakuwa wanachungulia dirishani, yani hakupendi, yani hakupendi, lakini anaona unadunda, lakini anaona unasema hakupendi, lakini anakuheshimu. Oh, haleluya! Huyo ndio Bwana ninayemhubiri, ninayemleta kwako. Yesu mzima amesema katika maisha yako. Huyu Yesu ni mzuri, huyu Yesu ni mzuri. Oscar, pokea, sema I receive. Rudia, I receive.
Oh, haleluya! Upendo wa milele. Kama ulifukuzwa ni kwa sababu pendo lako liko kwa Yesu. Haleluya!
Go, Daudi akasema, waandaa meza mbele za adui yangu, acha maadui waje. Meza inaandaliwa, meza inaandaliwa, meza inaandaliwa, meza inaandaliwa. Uketi, maana kama kuna meza kuna kiti, kuna kiti, kuna kiti, kuna kiti. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Wala usiwaogope. Pengine unawahesabu maadui ni wawili, pengine unawahesabu ni watatu. Yesu anaona hawajatosha, anasema wataongezeka, ili utakapoketi na wao wazunguke kwenye meza.
Shemasi, shemasi, meza unaipeleka wapi shemasi?
Ubarikiwe ni kazi yako. Oh, haleluya. Usiwahesabu, usiwahesabu, usiwahesabu. Anaandaa meza mbele za adui zako, maana anakupenda. Oh, haleluya. Ndiyo maana Elia akamwambia wale maadui, waongeze tu, waongeze tu, uko upendo wa
Mwaga tena.
Asubuhi ni mwaminifu, mchana ni mwaminifu, jioni ni mwaminifu, ukilala ni mwaminifu, ukiwa unauza mkaa ni mwaminifu,
Ukiendesha daladala mwaminifu, ukiendesha bodaboda ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Haleluya, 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 amina.
Tutafanya mkutano mkuu kweli? Haleluya. Wale wanapika chakula si wanapika? Kwanza akijaiva. Akijaiva.
Oh, hebu tusome neno la
Bwana kutoka Luka sura ya 14 mstari wa 17. Wewe unayesoma kwa ustadi, tuone namna Yesu anavyosema anakupenda. Sikiliza nikwambie, Yesu angependa akae na wewe ukiwa Boko Chama Dar es Salaam unauza machungwa, angependa uze machungwa na wewe. Anakupenda. Mtu anayekupenda atakuwa na wewe, atatamani kuwa na wewe wakati wote. Ukiwa ofisini atatamani akae na wewe, yale yaliyo magumu akueleze. Wakificha faili lako anakwambia iko kwenye kabati ile. Haleluya. Anatamani wakati mama umetengeneza chakula vizuri, umemwandalia baba na watoto, anatamani na yeye aweke kiti ale na wewe kwenye meza ambayo umeiandaa. Oh, haleluya.
Ndio maana Yesu akawatokea Kleopa na wenzake wakienda Emau, akawaambia hamujasikia yaliyotokea?
Wakamwambia hujasikia? Sijasikia. Ni mambo gani?
Mambo ya Yesu Kristo yeye
Kristo wa Nazareti, aliyekuwa mtu mwema
wakamtenda mabaya na
akafa,
leo ni siku ya tatu.
haujajua.
Wewe ni mgeni. Oh, sikiliza nikwambie, Yesu sio mgeni kwako. Yeye anakuandalia meza, anakuandalia chakula. Akaenda nao pamoja, ataenda na wewe mwaka huu. Akatembea kwenda Emau, akatembea kwenda Emau. Baadaye akawaambia kama ni samaki, inaweza kula samaki pamoja na wewe, pamoja na nyie. Akala, akala. Alipomaliza akawaambia mimi ndiye Yesu. Akutokee katika upendo wake mwaka huu wa leo.
Oh, haleluya. 14:17 Biblia inasema, Luka Mtakatifu.
Neno la Mungu linasema, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, Njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.
Ndio, ndio. Hebu sema njoo. Na mgeukie jirani yako mwambie njoo.
Njoo, njoo.
Yesu amekwishaandaa vitu vyote.
Yesu amekwishaandaa vitu vyote, vitu vyote kwa upendo wake.
Rudia, vitu vyote kwa upendo wake. In his courtesy ameandaa kwa upendo wake kwa ajili yako. Mwambie wewe ni vitu vyote. Wewe amini ni vitu vyote. Haleluya. Oh, haleluya. Ni upendo wa milele milele ambao Yehova anakwenda kuonyesha mwaka huu.
Sema moyo wangu
Mfurahie Bwana, mfurahie Bwana, muhimidi Bwana, muhimidi Bwana, maana kila kitu kimeandaliwa kuwa chakula. Ameandaa, Yesu ameandaa. Oh, furahi. Amina. Biblia inasema
Katika Zaburi 116:17 kwamba mbingu ni mahala aketipo Bwana, amempa mwanadamu,
mbingu za lakini dunia amempa mwanadamu, amekupa wewe. Asikudanganye mtu. Zamani wanatuhubiri,
wanasema Angalia ni ndege wa angani. Amesema hamtakiwi kuwa na mali, hamtakiwi kuwa na mshahara.
We nani alisema? Alimwambia Petro, Yakobo na Yohana, yeye atakaye acha wazazi, nyumba, shamba, mara mia na mlipa mara mia. Pokea mara mia kwa upendo wa Yesu, pokea mara mia kwa upendo wa Yesu, pokea mara mia kwa upendo wa Yesu Kristo. Bwana, haleluya. Kama umepanda gari linakwenda mbinguni, inawezekana unakwenda mbinguni, lakini wapo wanaweza kufika mbinguni wakiwa wamechoka, magari yao hayana viti, magari yao ni kama yamepata ajali, wamo tu wanaenda. Kwani huwezi kwenda mbinguni ukiwa na gari lenye sofa, ukiwa na gari lenye kitanda cha kulala, ukiwa na gari lenye kiyoyozi? Nenda mbinguni kwa raha, kwa raha, kwa raha, kwa raha. Haleluya, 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 amina.
Oh, hallelujah. Waweza simama chini. Waweza simama chini.
Yeye ni zaidi ya kila kitu.
Atakushangaza mwaka huu. Atakushangaza Yehova. Anakushangaza Bwana wa Bwana, amini hivyo. Amini hivyo.
Yeye Mungu anakuvika heshima, anakuvika furaha, anakuvika heshima, anakuvika furaha. Kwa jina la Yesu, kwa upendo wa milele, kwa upendo wa milele, kila kitu kilichopotea yeye anakileta. Tumaini lililopotea yeye anasema, akiahidi sio mwanadamu, atatenda. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Twende mbele za Bwana kwa nyimbo ya sifa, tumwambie Yehova, asante kwa upendo wako wa milele. Kumbe hivi ndivyo mimi ni wa thamani, kumbe hivi nilivyo, unashughulika na maisha yangu. Hupendi kuniona nikiwa na huzuni, hupendi kuniona nikiwa ninalia. Anafanya mambo ambayo moyo wako unakataa, unasema hayawezekani. Sikiliza, ile furaha uliyokuwa nayo miaka iliyopita ikaondoka, inaweza kurudi. Ile mali inaonekana uliyokuwa nayo, Bwana anaweza kurejesha. Ameahidi, ni mwaminifu, amenituma kwa mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu.
Ameni.
Nikutabirie, nikwambie, amka, simama, piga kelele, bibi harusi wa Israeli.
Kwa sababu leo anakukumbatia, mwaka huu anakukumbatia. Sema furaha, sema furaha.
Twasema asante, twaimba asante, asante, asante,
Ni lini Bwana yupo pamoja naye, akumbatie kwa upendo wa milele. Anahitaji uponyaji, uponyaji, baraka, baraka,
Virejesho vile vilivyoondolewa, virejesho furaha, chochote kile. Oh, sogea mahali hapa unaposema asante, manake imekuwa, manake Bwana ametenda, ni udhihirisho na itakuwa kwa jina la Yesu. Karibu, sogea mahali hapa niombe nawe. Haijalishi ni hali ya afya yako, ni maisha yako, amenituma niseme anakupenda kwa upendo wa milele. Amekuchora vitangala
mikono yake. Oh, haleluya.
Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Yesu, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni
Kwa damu ya mwana kondoo ninasimama patakatifu pa mbinguni ili kufanya vita. Ninajiungamanisha na majeshi ya Bwana. Ni muda huu, oh haleluya, wale malaika, wale wa msaada, wale wa vita, ile nguvu, yale mafuta, ule moto wa Roho Mtakatifu ninautuma sasa kwa jina la Yesu. Wewe uliyependa wanadamu kwa upendo wa milele, shuka na nguvu zako, shuka na mamlaka yako, shuka na nguvu zako, shuka na mamlaka yako. Mungu wa agano, Mungu wa Ibrahimu, maana ulitimiza agano lake na kwa jina la Yesu. Nami ninasimama patakatifu pa mbinguni kwa ajili ya watoto hawa. Unajua mioyo yao inalia, wapo wanaolia, vinywa vyao vinatoboka kwa damu ya mwana kondoo. Nami ninarejesha afya zao kwa
Ninaomba Bwana achilie sasa
Kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama patakatifu pa mbinguni, ninasimama kuzimu, kuzimu inapigwa, kuzimu inateketea, kuzimu inapigwa, kuzimu inatikiswa kwa moto na ninasimama na sala
achilia, Kwa
Yeye aliyetumwa alitumwa kuharibu, yeye aliyetumwa alitumwa kuiba, alitumwa kuharibu, alitumwa kuiba. Imeandikwa kwa kusudi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Kila kazi za shetani zilizopandwa katika maisha ya Ana, ninazing'oa, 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 ninazing'oa. Kile chakula kinang'oka, kile chakula kinang'oka, ile nguvu yake inang'oka, yale maagano yanang'oka, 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 yale maagano yanang'oka kwa jina la Yesu. Kile chakula katika tumbo, katika damu, katika kifua, kinayeyushwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, ndio kwa moto. Ametuma Yesu, ndio kwa moto, ametuma Yesu. Ninaifuata ile pete chini ya bahari. Kuzimu, ninaifuata kuzimu. Yeye aliyekufunga, yeye aliyekuvika, anapigwa, anaondolewa, aachiliwe, anapigwa, anaondolewa, aachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachiliana, nasema mwachiliana, nasema mwachiliana, nasema mwachiliana. Yesu anamwita, anaacha naye. Madhabahu hii ni madhabahu atakayoitumikia. Amenituma Yesu, mwachilie kamba za miguu yake zifungue, katika kiuno chake zifungue, hiyo pete katika vidole vyake ifunguke, ivuliwe, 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 hiyo pete ivuliwe, hiyo pete naivua, hiyo pete naivua, inavuka, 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 hiyo pete ya majini ya suriani inavuka, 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 naivua kwa moto, kwa moto inavuka. Na watuma malaika, na watuma malaika, na watuma malaika, ile pete inavuliwa, ile pete inafuatwa, ile pete inafuatwa katika mwili wako, na ile chapa inaondolewa, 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 inavuliwa, inaondolewa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninavua pete ya kichawi, navua pete ya majini, ndoa ya kipepo, ndoa ya kipepo inafungwa leo. Njoo kwa Yesu, wewe ni bibi harusi, Bikira wa Israeli, Bikira wa Israeli.
Kwa jina la Yesu, achilia, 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 Bwana, achilia
Kubaliana, kubaliana na mama sawa, kubaliana na mama
Maana usiku amenipa moto wa Roho Mtakatifu, amenipa moto wa Roho Mtakatifu, nikamwita, amiri wa majeshi ya Bwana, amiri wa majeshi ya Bwana anakuja kuitenga hiyo ndoa, na pete inachukuliwa, Ianguke, itoke kwenye vidole, ianguke, itoke kwenye vidole, ianguke, itoke kwenye vidole.
kwa
Inavuliwa, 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 inavuliwa. Njoo Bikira wa Israeli, njoo bibi harusi wa Yesu, umtumikie Yesu kwa upendo wa milele. Anakupendana kwa upendo wa milele, alikuleta duniani kwa upendo wa milele, umtumikie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 ninakuapisha wewe ambaye umeiba afya yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu. Moto kwa damu ya Yesu inawasha, inawasha moto, inawasha moto, inawasha moto, moto kwa jina la Yesu, moto, ninabomoa kwa jina la Yesu,
Yehova, ninasimama mtakatifu kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba nisimame pamoja na mtumishi kwa jina la Yesu.
Neno lako linasema ulimpenda kwa upendo Kila kilichopotea kikaleta huzuni kinarejeshwa sasa.
Wa milele.
Kwenye madhabahu zao ninakwenda, kwenye madhabahu zao ninakwenda, Dar es Salaam ninakwenda, Mbezi Beach ninakwenda, kwenye nyumba ile ninakwenda, Iringa ninakwenda, kwenye mashamba ya chai, kwenye mashamba ya kahawa, kwenye ile miti, kwenye ile ardhi, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Kwako Yesu kuna kuinuliwa, kwako Bwana kuna uzima, kwako Yesu kuna ushindi. Mama huyo ninamleta mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, ninawapiga, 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 ninawapiga wote waliofunga wakawafunga
Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ninarejesha maurejesho kwa damu ya Yesu. Za mikono ninawaita watu kutoka Misri, kutoka Kushi, kutoka Ulaya, kutoka Asia, kutoka Amerika, kwa ajili ya maisha yake ijulikane wewe ni Mungu na hapana Mungu kama wewe. Kwa damu ya mwana kondoo, waliosimama wakajenga kuta, hizo kuta zinaanguka, anguka kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ninazivunja kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wanaanguka wachawi, wasoma nyota wanaanguka, wasihiri wanaanguka, wanapigwa, wanapigwa. Ninatoa maroho kwa jina la Yesu kutoka kwenye maisha yao. Pokea kwa damu ya mwana kondoo, inatosha imani yake kwako
Yehova, ufunike kwa damu yako na upendo wa milele. Kwa jina la Yesu ninasimama patakatifu pako pamoja na
Kila
watumishi wako kwa damu ya mwana kondoo, upale mafuta mguu wako Bwana, nikupaka mafuta, mafuta ya utumishi kwa jina la Yesu.
tunafungua kwa jina la Yesu, tunafungua kwa jina la Yesu, tunafungua kwa damu
Ukisema wewe, ukiamuru wewe, nani atakayezuia? Nani atakayezuia? Hakuna atakayezuia. Kila kilichoharibika ninakifanya hai, kila kilichokufa kinakuwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, familia yake hai, huduma yake hai, kazi za mikono yake, biashara yake, atasimama. Unamwandalia meza, unamwandalia meza, iandaliwe Yehova. Oh, akalia kile kiti, kiti cha furaha, mahali penye kivuli, kwa jina la Yesu.
Pokea uzima wa roho, nafsi na mwili.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, walifunga tunafungua kwa jina la Yesu, fungua katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninasimama, ninasimama, nasimama na witness, nasimama na witness, nasimama na witness. Bibi harusi wa Yesu, bibi harusi wa Yesu, bibi harusi wa Yesu. Ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto katika paji la uso wake, ile nyota, ile akili, ule ufahamu, ile nyota, ile akili, ule ufahamu ambao kuzimu majini yalituma kuuchukua, kunyang'anya witness kwa damu ya mwana-kondoo. Irudi sasa, irudi sasa. Wakaweka roho ya uharibifu kuharibu akili yake, kuharibu macho yake, lakini wamepigwa na leo wanapigwa, na ameinuliwa, nami ninapanda kuwa mbegu, mbegu inayoota katika mito, mito isiyozima, mito isiyokatika.
Pokea uzima wa roho, elimu yako, elimu yako, maisha yako, kibali chako, nuru yako, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai,
Ninalibariki jina lako kwa ajili ya meza, natamka uzima, ile huzuni iondoke, maisha yaliyoibiwa yanarejeshwa kwa jina la Yesu. Kile kipawa kiinuliwe, ninaisafisha njia, ile meza inaandaliwa, ninakatisha kazi katika shule ile, katika ofisi ile, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaponya mwili wake, damu, nyama na mifupa, kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, rejesha, achilia maisha, achilia maisha, achilia maisha, achilia maisha, nyota ya itang'aa, huduma ya itang'aa, elimu ya atamani, kila kile paa ataketi kwa furaha na raha kwa jina la Yesu.
Ninawapiga, ninawapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninasimama pamoja na kwa damu ya mwana kondoo kulibariki jina lako unayetupenda kwa upendo wa milele.
Kila roho wamepepeta, wachawi, ninaondoka,
Irudi tumbo lake, irudi tumbo lake, narejesha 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 tumbo lake, kwa moto narejesha, kwa moto narejesha, kwa moto narejesha, kwa moto naumba upya, kwa moto naumba upya, narejesha tabia yake, narejesha furaha yake, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaokoa, ninabariki mikono yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kila pando lisilotoka kwa Baba yangu wa mbinguni, toka jina la Yesu.
Moto wa Bwana ninautuma, moto wa Bwana ninautuma, moto wa Bwana ninautuma kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Haya, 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 naamuru, haya, naamuru, haya, naamuru, haya, naamuru, haya, naamuru, haya, moto, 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 moto.
Haya, nenda, nenda kuzimu, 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 nenda kuzimu. Achia, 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 achia kila nguvu, nguvu ya kipepo, nguvu ya kichawi, achia.
Kwa upendo wa milele ninasimama patakatifu pa mbinguni pamoja na kijana huyu kwa jina la Yesu.
Tunabomoa ndani, tunabomoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Maisha yake, maisha yake, kutoka kwake, kuingia kwake, roho yake, nafsi yake, mwili wake, kazi yake, biashara yake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninavunja kila madhabahu za kuzimu, madhabahu za uharibifu, madhabahu za mauti, toka kwa damu ya Mwana-Kondoo.
kwa jina la Yesu, kila madhabahu, madhabahu ya
Imeandikwa ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwani sisi tena mwili kwani toka katika Bwana hata kuangusha ngome. Anguka, anguka kwa moto. Kila pando lisilotoka kwa Baba yangu, pando lililo katika paji la uso wako, ninaing'oa. Ng'oka, ng'oka kifuani, ng'oka katika tumbo, ng'oka, achilia mikono yake, achilia bahati yake. Roho ya chumore, roho ya kushindwa, ninaipiga, ninaiondoa, ninaing'oa majira ya, majira ya, ninapanda kama mche uliopandwa kando kando.
Achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uharibifu, barikiwa kila kilichokufa kikawe hai kwa jina la Yesu.
Ninang'oa nguvu ninang'oa nguvu zao, ninang'oa nguvu zao, ninang'oa nguvu zao, ninawapiga, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayang'oka, hayang'oka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, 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 achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, moto, moto, choma choma choma
Ninaachilia mafuta, ninaweka ile nguvu, ninamimina ule moto kutoka utosini, kifuani, tumboni, hata kwenye unyayo, kwa damu ya mwana kondoo. Nabadilisha damu yako kwa damu ya mwana kondoo, naongeza damu yako kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima, uzima wa mwili, uzima wa viungo vya mwili kwa damu ya mwana kondoo. Yule malaika anagusa, anagusa, anakwenda kwenye madhabahu zao walizojenga madhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za kuzimu zinavunjwa kwa jina la Yesu. Walitaja jina la Ezra, walitaja jina la Ezra Mathayo, ninalifuta kwa damu ya mwana-kondoo. Roho za uharibifu, roho za huzuni, roho za kushindwa, roho za mashindano ninazipiga chini ya bahari, zipigwe chini ya ardhi, zing'olewe kwa jina la Yesu.
kwa damu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hayatoka roho ya hayatoka, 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 hayatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayatoka, hayatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Juu ya anga ninaziangusha kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba upya mwili wako, naomba upya damu yako, naomba upya mifupa yako. Pokea nguvu, kiwango cha nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kazi yako inuliwe, nafasi yako inuliwe, kazi yako inuliwe, nafasi yako inuliwe, utukufu hata utukufu kwa jina la Yesu. Elimu yako inuliwe, elimu yako iende. Ninaandaa meza mbele za adui yako, mbele za adui yako. Naandaa familia yako, naandaa kazi yako, naandaa biashara yako. Wataizunguka meza, watakuheshimu kwa damu ya mwana-kondoo.
Naomba jina patakatifu pa mbinguni kwa jina
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uvimbe, kila uvimbe unayeyuka, unayeyuka, unayeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uvimbe unayeyuka, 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 unayeyuka kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, yeyuka, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu, tunabomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mama wewe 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 chini, wewe
Ninaamuru kutoka kwa taratibu wewe uliye katika magonjwa yaliyokita kwa miguu yako kwenye miguu, yalipita kwenye miguu, yalipita kwenye nyayo. Ninauita moto wa Yesu kutoka chini, moto wa Roho Mtakatifu kuingia kwenye nyayo, kupanda kwenye miguu, kupanda kwenye miguu, kupanda kwenye nyonga, kupanda tumboni, kupanda kifuani, kwa moto wako leo ninaondoa na kuvunja kila magonjwa katika mwili kwa jina la Yesu, kwa majina ya Fabiani Makata Sharifa, Fabiani Makata Sharifa, na kupiga kwa upanga, na kupiga kwa
Inarudishwa, inarudishwa, unarudisha afya yake, afya yake, mimba ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninawapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, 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 haya, toka, toka, achia kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, Bwana wa vita.
Jina lipitalo majina yote. Sasa ninaushusha ule moto, moto wa Roho Mtakatifu kutoka katika utosi, kifuani, tumboni, hata kwa ndani ya roho, upendo wa milele unapenda kijana huyo, nami nafanya njia pasipo na njia, yale yaliyoshindikana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Ukawe ni nuru kwa jina la Yesu, nikimshika mkono, mshike mkono Yehova kwa damu ya mwana-kondoo, nguvu za giza, roho za uharibifu, roho za mauti, chini duniani, mahaba sharifa, unamoka, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, kwa moto, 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 ninapandisha moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, njoo kwa ajili ya bahari, njoo kwa ajili ya ardhi, njoo kwa wenyewe kwa wao, njoo, wanapigwa kwa chini, wanapigwa kwa wachawi, yanapigwa mapepo, sogea, yanapigwa mapepo, yanapigwa maroho, yanapigwa laana, yanapigwa roho za mashetani, roho za vibanda.
Achilia kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu, ninawapiga kwa jina la Yesu. Pokea uzima.
Usimame, usimame, kila kilicho ninakirejesha kwa damu ya mwana-kondoo, chini ya bahari, chini ya ardhi, mbingu ya kwanza na ya pili, malkia wa mbinguni, achilia roho yake, nafsi yake na mwili wake, ile nyota ambayo ile nyota inayong'ara itang'ara, itang'ara, unazuiwa, unazuiwa, ninachechesha, ninakata kuharibu mwaka huu, kuwa kama nje unaozama nyakati zote, wakati wa masika, wakati wa kiangazi, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, natangaza majira yake, natangaza wakati wake, wakati wa ushindi wake, wakati wa kuinuliwa kwa jina la Yesu. Elimu yake inuliwe, ile nyota inuliwe kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe uliyetabiwa, wewe aliyekuwa wewe wa agano,
Bwana wa vita, Bwana wa vita, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uzima, Santa Baba, wewe ni Bwana, ukinena umenena, ukitenda umetenda, tenda sasa, tenda juu ya kijana huyo. Ulisema ya kwamba acheni watoto wadogo, wache Mungu, maana uzima ni wao, ufalme ni wao, katika jina la yote ambayo yamekuwa ni maonezi juu ya kijana huyo, katika jina la Yesu, katika jina la
Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa madogo, magonjwa madogo,
Kila nguvu za giza na mamlaka za kuzimu ninayafunga kwa damu ya mwana-kondoo, ninayafunga kwa damu ya mwana-kondoo. Mashetani, roho za mashetani, roho za wafu, roho za mizimu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, una mamlaka,
Achilia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu ya kipepo, kila sauti za kuzimu, katika jina la Yesu, kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye mgongo, kwenye kichwa, ninatamka damu ya Yesu, damu ya Yesu takasa, damu ya Yesu takasa, damu ya Yesu takasa, damu ya Yesu fungua, damu ya Yesu jina la Yesu.
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena inanena
Mama huyo ninamkabidhi Bwana wa majeshi, Yesu wa vita, Yesu wa vita, angamiza, teketeza, vunja, haribu nguvu za giza katika mwili wake.
nena mema, inanena mema,
Tangu sasa ninamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
inanena mema, inanena mema,
Yanena ukombozi
nayo uzima.
Ninasema na wewe unayetaka kuharibu maisha ya Miriam, na unajua amenituma Yesu. Kwa hivyo nataka umwachie, nataka umwachie Miriam, toka kwenye maisha yake. Yesu anampenda Miriam kwa upendo wa milele, na leo amenituma chini ya bahari ninakwenda, amenituma chini ya ardhi nishuke kwenye vyumba vya mauti, amenituma nikasemezane na malkia wa mbinguni.
Ya kwamba roho ya Miriam, nafsi yake, mwili wake, maisha yake, ndoa yake iko mikononi mwa Bwana. Wewe uliye uharibifu, roho ya uharibifu, ninasema na wewe sasa, ondoka.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jini, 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 Tobiani, jini, Tobiani, jini, Maimuna, jini, Tobiani, jini, Maimuna, jini, mahaba, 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 toka Maimuna, Tobiani, toka Maimuna, mahaba, Tobiani, fire, fire, moto ninakutenganisha na Miriam kwa moto ninakutenganisha nao, ninakutenganisha nao. Ulikuja ukaongea naye wakati wa usiku, wakati wa usiku, ninakufuata, ninakufuata. Giza na nuru kwa Yesu ni sawasawa. Aituma nuru, ninaituma nuru kwa jina la Yesu. Ile nuru, ile nuru, ile nuru, ile nuru, ile nuru, ile nuru inayogusa nuru ya Yesu inachoma, inachoma ule moto, yale mapepo yale yote, yale yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatenga na jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mshike mikono yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimesema tulia. Mimi naongea na Mungu.
Ninakutenga, ninakutenga naye, ninakutenga naye, ninakutenga naye. Kifua chake sio kifua chako, sio kifua chako, wala tumbo lake sio tumbo lake. Utaketi, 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 utaketi. Nayeyusha, nayeyusha maagano, maagano, maagano yaliyowekwa na chapa kwenye mikono yayuka kwa damu ya mwana kondoo. Wanapigwa chini ya bahari, anapigwa makata, mahaba, anapigwa, anateswa kwa upanga, anapigwa, anang'olewa. Rudisha familia yake, rudisha familia yake, rudisha maisha yake, ili tumbo litazaa, ili tumbo litazaa, ili tumbo litazaa. Itazaa mtumishi wa Mungu, itazaa mtumishi wa Mungu, itazaa mtumishi wa Mungu, itazaa mtumishi wa Mungu. Roho ya uharibifu ninaiharibu, ninakuharibu kwa damu ya mwana kondoo. Toka na usirudi.
Baba, katika jina la Yesu tunatamka uzima, kwa jina la Yesu tunatamka neema, tunatamka afya
Kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu hazina mamlaka. Tunaachilia ulinzi, tunaachilia ulinzi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Roho za kuzimu hazina mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunanyamazisha kimya kila roho za kuzimu kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila roho za kuzimu, hazina nafasi, hazina nafasi ndani ya miili yao kwa jina la Yesu. Tunaachilia ulinzi, ulinzi wa Mungu, ulinzi wa kimungu kwa jina la Yesu, juu ya familia yake, juu ya familia yake, juu ya ndugu zake, tunaachilia ulinzi, ulinzi wa kimungu kwa jina la Yesu. Baba, achilia neema, achilia uponyaji kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.